Ukishapata pesa ndo unajua tofauti ya vitu. Kwa sababu kuna tofauti kati ya last born na mtoto wa mwisho. Last born ni mtoto anazaliwa kwenye familia ya kitajiri. Anakuta kaka yake ni engineer, ama dada zake ni wanasheria, babake anafanya kazi ya maana. Yaani hana maajabu yoyote. Lakini sasa mtoto wa mwisho unazaliwa kwenye familia, ni maisha yenyewe anaangalia kwanza wewe una maajabu gani? Kwa sababu haikupangwa wewe wa mwisho, ni kwa sababu wazazi walivyokupata pale hivyo wakaangalia hali ya maisha wakasema, huyu wa mwisho huyu. Yaani wewe umekuwa wa mwisho kwa sababu ya maisha, sio kwamba ulipenda wewe. Na last born bana anaamka muda anaotaka. Anakuta chai na vitafunwa. Lakini wewe mtoto wa mwisho unaamshwa na viboko, alafu unakunywa chai na vitafunio ambavyo ni meno. Ushaikunywa chai na meno wewe? Yaani unakuwa kama unasukutua. Last born anadekezwa. Yaani last born akishakunywa chai pale unakuta anacheza na mbwa wa manyoya kwenye bustani pale. Lakini huku kwenye mtoto wa mwisho, yaani wewe mtoto wa mwisho ndio umeitwa mbwa. Yaani imefikia mahali ukikaa na mbwa wenu hivi, mzazi akisema wewe mbwa njoo, unamuuliza mbwa, ni wewe ama ni mimi? Mbwa anakuambia ni wewe. Last born anapata anachotaka kwa muda. Anaweza kumuomba mama yake kitu chochote na akapewa. Lakini wewe mtoto wa mwisho, yaani kitu kidogo kinaweza ikawa ni kesi. Unamwambia mama, mama naomba shati, anakuambia yani wewe kwa roho yako ukiangalia dunia nzima, yani ukipata shati ndio utatulia yani. Yaani dunia nzima umeona shati, unataka uvae shati uje wewe nani? Yaani ni maswali mengi, yani ndio nakwambia bora ungesema hata tukununulie kiwanja uhame hata pale nyumbani tukujengee. Yaani unaona sasa kiwanja na shati kipi ni ghali hapa?